Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika siku za karibuni waliweza kutangaza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mahlatse Makudubela Skudu kuondoka nchini Tanzania na kurejea nchini kwao Afrika ya Kusini. Sababu za Mahlatse Makudubela Skudu kuondoka nchini Tanzania, kwa mujibu wa meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe, aliweza kusema kwamba mchezaji Makudubela Skudu aliweza kuchungulia na kuona kwamba Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Akikiangalia kikosi cha Yanga anaona ni kikosi tishio ambacho kinaweza kufanya mambo makubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika mpaka zile hatua kubwa kama kufika fainali, nusu fainali ama kufika katika ile hatua ya robo fainali. Na ikumbukwe Yanga tunashuhudia tayari wameshaanza kucheza mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Asas Djibouti, na Yanga wameweza kushinda mchezo wa mkondo wa kwanza. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni mchezo wa mkondo wa pili, na kama Yanga wakifanikiwa kushinda basi moja kwa moja watakwenda kukutana na Al Merrikh ya pale nchini Sudani katika mchezo wa raundi ya kwanza. Kwa hiyo tunaona Makudubela Skudu anaamini kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kufanya vizuri na kutinga mpaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sababu za mchezaji huyu kuondoka nchini Tanzania ilikuwa ni kwamba passport yake ya kusafiria ilikuwa imejaa. Ukiangalia Yanga kama itakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa, basi mchezaji huyu aliweza kuondoka nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kurenew passport yake huko Afrika ya Kusini, kwa sababu nakumbuka mchezaji huyu aliweza kupata majeraha ambayo majeraha aliyapata katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam kule Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo kipindi hiki anauguza majeraha, aliamua kuondoka nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kurenew passport yake ili aje kuitumikia klabu ya soka Yanga vizuri, na anaamini kwamba Yanga watakwenda kuwa bora katika swala lile la kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa habari kufikie ni kwamba siku ya leo majira ya saa 1 asubuhi mchezaji Mahlatse Makudubela Skudu ameweza kurejea nchini Tanzania akitokea Afrika ya Kusini na ameweza kupokelewa sambamba na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga akiongozwa na Ali Kamwe, meneja habari huyu wa kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji huyu tunaona ameweza kurejea na kufunguka maneno mazito na kusema kwamba amefurahi sana kurejea nchini Tanzania, akiamini kwamba atakwenda kuungana na wachezaji wengine, wachezaji wenzake na kuweza kuifanya Yanga kuwa bora, Yanga kuweza kushiriki michuano ya kimataifa na kuweza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo Mahlatse Makudubela Skudu hatimaye amerejea nchini Tanzania akitokea kwao Afrika ya Kusini. Kama mwana Yanga, taarifa za Mahlatse Makudubela Skudu kurejea nchini Tanzania wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.